William Ruto, I know you have a plan. You want to finish ODM. Yaani mpaka unaenda bedroom ya baba Raila Odinga kimadharau, mpaka unavalisha Wajaluo nguo za UDA. Kama baba angekuwa hai leo hii, angekubali UDA iingie bedroom yake, iingie Nyanza, iende Mombasa, iende everywhere. Yaani hii mpangilio uko nayo hapa, hata kama mimi si mwanachungwa, lakini sababu I have the third eye in politics, I must use this to open many people in ODM eyes. Ni Raila alikuwa na chama cha ODM. Baba ndiye alielewa maana ya chama. Mtu wa pili alifuata nyayo za baba ni Sifuna na Babu Owino na James Orengo, ndio wanaelewa maana ya chama. Watu wengi hapa mnatumika na Ruto ndani ya ODM, hamuelewi mambo ya maana ya chama. Kama chama ingekuwa, baba angekuwa this long in politics. Hiyo ndio sababu unaona hata Rigathi Gachagua anang'ang'ana na DCP, sababu anaelewa maana ya chama. Very important. Sasa swali ni mpaka wakati watu wa UDA wanaletwa ground ya baba, wanavalishwa mpaka uniform za UDA, wana dance around. Yani waambie nyinyi, Gladys Wanga, Junet, Anthony Oluoch, Simba Arati, wacha kujifanya amuelewi maana ya chama. Nyinyi mnasherekea pesa, Ruto is managing you. Acha niwaambie kwa nini anawamanage na hamwezi contextualize. You cannot understand what Ruto is doing. Na ndio nataka watu werevu mkae mkijua. Ruto anawasubaisha hapa nje muendelee kuongea, aseme mikakati inawekwa, anawaita mikutano, anawaambia muanze kutusi kina Sifuna, muanze kutusi kina Babu Owino, ndio mkae ni differences. Yeye anatumia watu wake wa serikali, akina PS Raymond, akina Kidero, waingie pale ground, waanze kuingia ile ground ya baba, waanze kuvalisha watu sare za ODM. Wananchi wakipewa hata kama ni shilingi 5,000 tano tano, mnafaa hiyo. Eventually, what does Ruto want to achieve? Ndio mweze kuelewa. Ruto anataka aneutralize nguvu yenyu. Hata kama mtaenda kunegotiate ikishindikana, upate already amedivide nguvu yenyu mashinani. Ningeomba msikize Sifuna, msikize Babu Owino, msikize akina Amisi, msikize James Orengo, msikize Professor Anyang' Nyong'o. Hawa ni watu walielewa baba mapema. Simba hawakuelewa baba, Gladys hamkuelewa baba, Junet hamkuelewa baba. Wengine walikuwa kwa baba wasaliti kama Junet Mohamed, imesemekana, it's in the public domain everywhere. You are not sincere. That's why you can easily be manipulated na William Ruto. Nimewaambia this early, Sifuna, msimamo uko nayo ndio iko ya ukweli. Ushasoma Ruto vizuri. That's why Ruto hakutaki. Babu Owino, msimamo, that's why Ruto hakutaki. James Orengo, msimamo, that's why baba nini Ruto hakutaki. Hawa wenye Ruto ameona hapa, Ruto ameamua hawa watu watakuwa na demand nyingi, so amepita mlango ya nyuma, ataingiza UDA kwa your grassroots. That's why mnaona hapa wa Kenya, Gladys anaendelea kulalamika. Gladys Wanga ameanza kupiga nduru. Junet wana ameanza kupiga nduru. Simba wameitisha mkutano hapa Nairobi kupiga nduru, sababu hamkuwa mnajua. So fuata nyayo za kina Sifuna, combine efforts kushinda Ruto, to beat Ruto in his game. It's unity. Ruto has divided you for him to infiltrate UDA kwa stronghold za baba, na mko hapa na hamwezi realize this. So nimekuja hapa kuambia for your future, for your gain, for your better negotiations going forward, ensure ODM is united.
Mtu anaweza tokaje UDA kuje kudivide ODM na anasherekea, anafurahia na mko na yeye, you are dining together na anawapanga mkiangalia. Siongei hivi sababu eti Ruto ako na nguvu. Ana Ruto ana, hata Wajaluo wote wakaingia wa support Ruto. Ruto, the larger country, three quarters of this country has rejected Ruto. But I want ODM to be safe because I loved also Baba. Sijafurahia venye naona chama cha Baba inakuwa misused na the main Baba's opponent William Ruto. Nimewaambia subiri, the next episode is coming.